Mtazamaji, saa 12:30 saa za Afrika Mashariki, wakati ambapo napata taarifa kuu kutoka hapa ndani ya Look Up TV, kitu ambacho kinatangaza matangazo haya moja kwa moja kutoka makazi ya kifahari ya Lavington jijini Nairobi. Hebu na tupate vidokezo. Vidokezo vinaletwa kwako kwa hisani ya Makatibu wapatao 51 wa wizara wachaguliwa na Rais Ruto kuwakilisha wizara mbalimbali.
Hakuna miti ambayo iko na matawi hata moja, hakuna maji, watu wanaumia.
Natoroka kwa sababu ni vita ndio wanafukuza sisi, hakuna mali, hakuna nyasi, hakuna mvua, sinatoroka, siko njaa, kila kitu.
Watu wawili wauawa na wengine wawili kujeruhiwa katika kurukushani ya wizi wa mifugo Samburu.
This is a journey we are not relenting whatever comes.
Wabunge wajadili kuharamishwa kwa fedha za ustawishaji wa maeneo bunge, yani CDF.
Yippee! Kamata ploti na 349K. Oh yes, for only 349,000 Kenyan shillings, you become a plot owner at the Great Oasis Gardens, Nanyuki. The Great Oasis Gardens, Nanyuki is located along the Nanyuki Rumuruti Road, only 11 minutes from the Cedar Mall and right opposite Mount Kenya Wildlife Estate. This is the best place to establish the getaway home that you have always dreamt about. For every 349,000 that you deposit or pay as installment towards any of Optiven's plot of land, you get 10K cash back instantly. Jaza basi twende Nanyuki. Bigger is indeed better.
Naam, mtangazaji wetu wa ishara ni Phyllis Tadundo, nami ni Lamech Aungo. Usisahau kwamba matangazo haya yanarushwa kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook ambapo tunapatikana Look Up TV na kwenye Twitter tunapatikana at Look Up TV. Endelea kusema nasi ili kwamba tuweze kuboresha mawasiliano. Rais William Ruto hii leo amewateua makatibu 51 katika wizara tofauti serikalini, miongoni mwao wakiwa ni wanasiasa waliopoteza nyadhifa zao katika uchaguzi mkuu uliopita. Ian Ketanya anatuandalia ama anatuletea taarifa hiyo kwa kina. Hebu na tutazame.
Baada ya idara ya utumishi kwa umma kuwasilisha majina 250 kwa Rais William Ruto kutoka kwa 585 waliopigwa msasa, 51 wameteuliwa na Rais Ruto tayari kuchukua nafasi za makatibu katika wizara tofauti serikalini. Miongoni mwa walioteuliwa na Rais William Ruto ni makatibu waliohudumu katika serikali yake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, wakiwa ni pamoja na Belio Kipsang katika wizara ya elimu, Peter Tum katika wizara ya afya, Charles Hinga katika wizara ya uboreshaji wa miji na Chris Kiptoo katika wizara ya fedha. Vilevile, vigogo wa kisiasa na wandani wa karibu wa Rais William Ruto hawakuachwa nyuma, kwani baadhi yao wametwaa nyadhifa tofauti, wakiwemo aliyekuwa mbunge wa Lang'ata Nixon Korir, Jonathan Mueke aliyewania ugavana Makueni, Balozi Julius Bitok aliyewania ugavana Uasin Gishu, aliyekuwa mwaniaji mwenza wa Cleophas Malala Beatrice Inyangala, mchanganuzi wa kisiasa Edward Kisiangani na wakili Korir Sing'oei.
This morning's sitting will kick off that debate on the address.
Majina ya makatibu hao wateule sasa yatawasilishwa mbele ya kamati za bunge watakaowapiga msasa kabla ya wao kuchukua mikoba ya wanaoondoka. Ian Keitani, Look Up TV.
Nam, asante sana Ian Keitani. Watu wawili wameuawa na wawili zaidi kujeruhiwa vibaya katika purukushani ya wizi wa mifugo Samburu. Viongozi wa kaunti hiyo wamezidi kuilaumu serikali kuu wakisema imefumbia macho unyama huo ambao umelemaza shughuli za wafugaji. Baadhi ya wakazi wameamua kuchukua hatua ya kujilinda kwa kuhamia maeneo yanayoonekana kuwa na usalama. Hebu na tupate taarifa hiyo.
Ni njaa inayosababishwa na ukame wa muda mrefu. Isitoshe, uvamizi wa majambazi wa mifugo pia unaendelea. Hakika ni hali inayotatanisha zaidi.
Toroka kwa sababu ni vita ndio wanafukuza sisi, hakuna mali, hakuna nyasi, hakuna mvua, sinatoroka, siko njaa, kila kitu. Watu iko njaa, mali iko njaa.
Wafugaji wawili wameuawa na watatu wengine kujeruhiwa katika kaunti ya Samburu baada ya kuvamiwa na majambazi wa mifugo.
Miti ambayo iko na matawi hata moja, hakuna maji, watu wanaumia, na within the displacement ambayo tunapata bado tunapigwa na wakora kutoka nchi.
Viongozi wa kaunti hiyo wamelaumu serikali wakisema imefumbia macho visa hivyo ambazo vimezidi kulemaza shughuli za wafugaji.
Tukio ambayo ilifanyika, serikali hakuna kitu imefanya mpaka sasa. Bado hawa Wakenya ambao mifugo yao ilipotea ama waliibiwa na wahalifu kutoka Isiolo hawajarudisha mpaka leo.
Profesa Mheshimiwa Kindiki, sasa honeymoon imeisha, wewe ndio waziri. Tungependa kukuomba kama viongozi wa Samburu utoke kule Nairobi ukuje uone ile shida watu wa Samburu County wanapitia.
Shida ya hapa, kambi zote za serikali za JSU, za RDU na kila moja ziko upande ile ya Isiolo. Mifugo yetu ikifuga tu waso, badala ya kurudisha wanachunga sasa na wale wakora. So hapa upande wa Samburu hatuna hata kambi moja ya askari.
Haya yanajiri wakati kaunti zilizo maeneo kavu kama vile Samburu yanazidi kuzorota kutokana na baa la njaa inayosababishwa na ukame wa muda mrefu. Gavana wa Samburu Lati Leleti amewaongoza viongozi wa kaunti hiyo katika shughuli ya kupeana chakula cha msaada kwa wakazi wanaoathirika pakubwa.
Tunataka kuomba serikali na tutafuatilia kambi pia zikuwe upande ya askari, kwa sababu haiwezi kuwa watu ya Isiolo ni muhimu sana, kambi zote za serikali zinapelekwa upande hiyo, halafu watu wetu hapa wanaumia.
Viongozi hao wamelalamikia utendakazi wa polisi maeneo hayo huku wakiwalaumu kushirikiana na majambazi hao.
Kutoka hapa ukielekea Samburu West, ukielekea Samburu North, shida ni ile ile. Kama viongozi, leo ni siku ya bunge, sisi hata hatuwezi enda kufanya kazi yetu kule bungeni. Na ukiona ile taabu tumepata nayo hapa, raia wanatoroka, wanahama na kiangazi, hakuna maji, hakuna chakula, wamama na watoto wachanga. Yani ni kama watu wanaishi hata sijui ni maisha, it's such an undignified kind of life.
Jukumu la kurudisha mfugo ama ile mali yote ambayo inaibiwa na mwizi ni serikali. Lakini serikali hakuna siku hata moja wamerudisha hiyo mfugo ambayo imeenda.
Majambazi hao wamesalia uhuru huku serikali kuu ikiombwa kukomesha visa hivyo iwezekanavyo. Cecilia Lubanga, Runinga ya Look Up.
Wabunge wameanzisha rasmi mpango wa kufanya marekebisho ya baadhi ya vipengele vya katiba ili kuruhusu pesa za maendeleo ya maeneo ya bunge CDF kurejea. Wakichangia mjadala wa marekebisho wa katiba katika bunge la kitaifa, wabunge hao wamesema kuwa huenda maeneo bunge yakalemazwa kimaendeleo iwapo pesa za CDF hazitapata ama kuhalalishwa. Shadrack Kareria aliweza kufuatilia vikao vya bunge na kutuandalia taarifa ifuatayo.
That touches on this house, that is.
Mjadala wa kwanza kuhusu marekebisho ya baadhi ya vipengee vya katiba uling'oa nanga katika bunge la kitaifa.
About some other things, stimulus, and then you have talked about.
Hii leo wabunge wakianzisha mchakato wa kurekebisha katiba kwa nia ya kuhalalisha pesa za maendeleo ya maeneo bunge za CDF. Idadi kubwa ya bunge katika bunge hilo walieleza kuwa pesa hizo ni uti wa mgongo wa maendeleo ya taifa, wakiahidi kuwa watausukuma mchakato huo kwa pamoja.
But Mr. Speaker, as we speak today, every day, and I'm sure I speak for all the members here, we get no less than 100 phone calls of children who are at home because they cannot get bursaries. So it is not the members who are suffering, it is the people.
I want members, as we debate on this motion, as we look at how we can actually entrench this into Constitution, for us to look at how CDF can be able to handle the issues of water. In any case, 80% of Kenya, 85% is arid and semi-arid. And the issue of water is key. As we look at education and everything else, members, let us consider including this provision of water in this CDF, and this is our fund, and this is the fund that can make an impact.
Let us support this because we are the people representing the electorate. We are the ones who know where it bites.
Kama njia mojawapo ya kufaulisha mchakato huo, bunge limeamua kutumia mamlaka yanayoorodheshwa katika kifungu cha katiba cha 255, 256 na 257 ambavyo vinaliruhusu bunge kufanya marekebisho ya katiba bila ya kuwahitaji Wakenya kupigia kura.
They will have an opportunity at the next level to give their views, and any other person interested The whole country will also have an opportunity because we will have a whole 3 months after the first reading for us to be able to reach out to every other part of this country, being a constitutional amendment.
Baada ya mjadala huo, spika ataisoma bili hiyo kwa mara ya kwanza, kisha kamati inayohusika na masuala hayo itapewa muda wa miezi 3 ili kuzuru katika sehemu zote nchini kukusanya maoni ya Wakenya. Baada ya maoni hayo kukusanywa, Spika MosesWetangula ataisoma bili hiyo kwa mara ya pili na mara ya tatu, kisha wabunge wataipigia kura.
Marginalization would go to the
Kwa mujibu wa katiba, marekebisho hayo yatafaulu iwapo yatapata uungwaji mkono wa theluthi tatu ya wabunge katika bunge la kitaifa na bunge la seneti. Baada ya hapo, spika wote wawili watayakabidhi mapendekezo hayo kwa Rais William Ruto ili ayatie sahihi na kuwa sheria.
Both houses of parliament, then both speakers of parliament, should we reach the requisite two-thirds majority, will present the bill to the president for assent.
Pesa za CDF ziliharamishwa na mahakama baada ya kusema kuwa ni kinyume cha sheria. Shadrack Kareria, Look Up TV.
Nam, asante sana Shadrack Kareria kwa taarifa hiyo. Akizungumza katika mkutano na vikosi vya usalama katika kambi ya kijeshi ya Embakasi, Rais William Ruto amesema kuwa Kenya ina jukumu la kuendeleza amani na usalama Afrika Mashariki, huku akisisitiza kuwa nchi za Afrika Mashariki zina wajibu wa kufanya kazi pamoja ili kumaliza migogoro inayonyima eneo hilo nafasi ya kustawi. Ruto ameyasema haya baada ya kukituma kikosi cha jeshi nchini Kongo kuleta amani. Hebu na tupate taarifa hiyo.
For two reasons. First, we are sending a signal to the world of our commitment to perform our obligations by contributing to the achievement and maintenance of peace and stability in our region. Secondly, we are proud to flag off a national contingent whose readiness for mission is at its highest ever. It deserves the opportunity to experience peace and safety, and every nation desires to guarantee its people the dividend of security and stability. The unfortunate story of our dear brothers and sisters in the Democratic Republic of Congo, and no country in the world has been so cruelly robbed of such abundance of promise through conflict, insecurity, and instability. As neighbors with various interlinkages, the destiny of DRC is intertwined with ours. It remains, however, burdened with serious challenges, and I believe that we owe a brotherly duty of solidarity to meet DRC halfway and stand together until the job is done. We are committed to do our part in providing resources to equip you to shoulder this solemn responsibility of defending our country and contributing to regional and international peace and security.
Namna kwa taarifa hiyo tunachukua mapumziko, tunarudi. Usiende mbali, maana kuna mengi tu ambayo tumekuandalia katika taarifa kuu kutoka hapa ndani ya Look Up TV.
Yippee! Kamata ploti na 349K. Oh yes, for only 349,000 Kenyan shillings, you become a plot owner at the Great Oasis Gardens, Nanyuki. The Great Oasis Gardens, Nanyuki is located along the Nanyuki Rumuruti Road, only 11 minutes from the Cedar Mall and right opposite Mount Kenya Wildlife Estate. This is the best place to establish the getaway home that you have always dreamt about. For every 349,000 that you deposit or pay as installment towards any of Optivent's plot of land, you get 10K cash back instantly. Jaza basi twende Nanyuki. Bigger is indeed better.
Vera Beauty and Fashion College is focused on being the leading technical and vocational training institute in the region. Our team possesses in-depth knowledge and extensive experience in the industry, offering thorough training in cosmetology, hairdressing, interior design, creative arts, training of trainers, nail technology, and fashion design. With branches in Nairobi, Thika, Meru, Eldoret, and now in Mombasa, our courses ensure that learners are completely equipped with knowledge, competency, and employability skills. Enroll today to be a part of a center of excellence.
Mtazamaji, karibu tena kwenye taarifa kuu kutoka hapa ndani ya Look Up TV. Washikadau katika sekta ya mawasiliano nchini wamezitaka idara za upelelezi kufanya hima na kubaini kiini cha mauaji ya mwanahabari wa Pakistani Arshad Sharif aliyeuawa takriban wiki mbili zilizopita. Katika kongamano la kuadhimisha miaka 10 ya kupigania haki za wanahabari ulimwenguni, washikadau hao wameelezea wasiwasi wao kuhusiana na ongezeko la mauaji kiholela ya wanahabari, huku zaidi ya wanahabari 400 wakipoteza maisha yao katika kipindi cha miaka 6 iliyopita. Henry Tende aliweza kuhudhuria hafla hiyo na hii hapa taarifa yake.
Huku Muungano wa Mataifa ukiadhimisha miaka 10 ya vita dhidi ya dhuluma za wanahabari ulimwenguni, washikadau katika sekta ya mawasiliano wametoa ombi spesheli kwa idara za uchunguzi kufanya hima kubaini mauaji tatanishi ya mwanahabari mashuhuri wa Pakistani Arshad Sharif.
Our gathering today is clouded by the recent killing of a Pakistan journalist under mysterious circumstances, which we continue to condemn and call on the relevant authorities to expedite the investigation and those found culpable to be prosecuted.
Mauaji ya Sharif pamoja na ongezeko la mauaji ya wanahabari ulimwenguni yakiwatia wasiwasi washikadau hawa. Takwimu za shirika la UNESCO kuhusu uhuru wa kujieleza na uhuru wa vyombo vya habari zinaonyesha mateso wanayopitia wanahabari katika utendakazi wao. Takwimu hizo zikionyesha mwaka huu pekee wanahabari 71 wameuawa kwa njia tatanishi. Katika kipindi cha miaka 4 kuanzia mwaka 2016 hadi mwaka 2020, zaidi ya wanahabari 400 walipoteza maisha yao. Mwaka 2020, wanahabari wapatao 274 walifungwa jela kutokana na utendakazi wao. Aidha, asilimia 73 ya wanahabari wanawake hudhulumiwa mitandaoni. Takwimu hizo vilevile zinaonyesha malalamishi ya wanahabari dhidi ya dhuluma wanazopitia hayashughulikiwi, huku asilimia 80 yakikosa kusikizwa kikamilifu. Takwimu hizi sasa ni donda sugu kwa washikadau katika sekta mbalimbali, wakitaka hatua madhubuti kuchukuliwa ili kukomesha mauaji haya na kuwalinda wanahabari dhidi ya dhuluma wanazopitia wanapoendesha shughuli zao.
The safety of journalists, their freedom of expression and the free flow of information are pillars of democracy and the prerequisite for all our human rights.
It is therefore our collective responsibility to ensure the safety of journalists, since it's a gateway to the enjoyment of other rights and freedoms, including the freedom of expression, the right to access information and public participation.
As ODPP, we count journalists as key partners in the administration and achievement of justice. As oftentimes such reporting has presented the starting point of a case, advanced prosecutions, and enhanced the efforts of law enforcement.
The Media Council will beyond here just identify the people who we believe have the power to take steps towards ending this impunity. And I want to say that Parliament is a good place to start.
Uhuru wa wanahabari na uhuru wa vyombo vya habari ni muhimu mno katika kukuza demokrasia ulimwenguni pamoja na kuendeleza haki za binadamu. Hivyo ni vyema wanahabari walindwe na wapewe mazingira bora ya kazi na wafanye kazi yao kwa kuwajibika. Henry Tende, Look Up TV.
Asante sana Henry Tende. Wafadhili kutoka Ujerumani wameungana kujenga shule inayowasaidia watoto kutoka familia zisizojiweza kimasomo na kwa jumla. Lengo lao likiwa ni kuhakikisha kwa watoto hawa wanapata nafasi ya kuafiki ndoto zao licha ya vizuizi kutoka kwa mazingira yao. Mwanahabari wetu Priska Njeri ametuandalia ripoti hii.
Alivyosema Nelson Mandela, elimu ni silaha yenye nguvu zaidi ambayo unaweza kutumia kubadilisha ulimwengu. Ni mbinu hii ambayo wafadhili wa Live and Learn Education Center wameichukua kubadili maisha ya watoto kutoka kaunti ndogo ya mji wa Nakuru Magharibi. Kituo hiki cha Live and Learn kimekuwapo sasa kwa miaka 16 na hufadhili watoto katika kipindi chote cha elimu ya msingi na hivyo kuwapunguzia walezi wao mzigo mkubwa wa karo.
We have 560 children on our program here in Nakuru, and these children are very needy, and these children need our help, they need your help, they need the help of the government as well. We're building this education center in the same way that the government wants schools to be built. It's a very sturdy, strong construction, and we're working to give these children who usually would not have the possibilities, we're giving them the possibility to be all that they can be.
Wakati wa likizo wa Disemba, wazazi hupokea vikapu vya Krismasi kutoka shuleni vinavyojumuisha mafuta ya kupikia, bidhaa za nyama, unga na vyakula vingine vya msingi. Pia ina mfuko ambao hutoa ufadhili wa masomo kwa wanafunzi mahiri kutoka familia maskini kuendelea na elimu yao ya shule ya upili, vyuo vya elimu ya juu na vyuo vikuu.
Wakati mtoto alikuwa huko shule ile ya nini ya Baruti, mimi nilikuwa nakosaga chakula ya kunipa hiyo mtoto, na hata akienda shule anaja kulia, na akienda huko akiona watoto wengine wanakula githeri wanaja kunyang'anya, kwa sababu nilikuwa hakuna na kitu. Lakini wakati nilikuja hapa nilishukuru sana, kwa sababu mtoto wangu aliaja kukula na akapewa nguo na akapewa viatu.
Hadi sasa watoto 6,000 wamefaidika. Kituo hiki pia kikiwa na programu inayotoa usaidizi wa chakula kwa idadi ya familia na vikao vya ushauri kwa wazazi. Aidha, wana mafunzo ya jumla ya afya ili kuunda uponyaji wa kihekmo kwa watu ambao wamepata kiwewe na matukio mabaya ya maisha. Priska Njeri, Look Up TV.
Asante sana Priska Njeri. Bunge la kaunti ya Meru limepinga majina 7 kati ya majina 10 yaliyopendekezwa ya mawaziri wa kaunti. Wawakilishi wadi hao wanasema mawaziri 7 kati ya 10 hawana uwezo wa kuhudumu kwenye nyadhifa hizo. Taarifa hii kwa kina kwenye mseto wa taarifa.
Wawakilishi wadi hao wanasisitiza kuwa hatua yao ya kuwatupilia mbali mawaziri hao 7 kati ya 10 ni kwa sababu ya ukosefu wa tajriba katika nyadhifa walizopewa.
It is this exercise that we did as a committee of appointment where I was privileged to serve, and I can say without any fear of contradiction that we were guided by meritocracy and we vowed never to entertain a kakistocracy. Mr. Speaker, the report that has been read by the majority leader today binds all of us as members of the Committee on Appointment and urge the members to look at it and support even the ones that we have got from our able Honorable Governor, who said that he wants merit in this great county where everybody will be judged by what he or she can do and not what he or she knows.
Huku wakimtaka gavana wao Kawira Mwangaza apendekeze majina mengine.
The few have not made it, they live to fight another day. And Mr. Speaker, I urge the Honorable Governor Kawira Mwangaza to expeditiously go and come up with another list. Let her bring the list to this Honorable House, and the Speaker will look at the list with the nominees. And the Speaker will go ahead and vet, and we assure our public, our Meru County, that this Honorable House is going to give them credible CECs to serve in the county government of Meru.
Kwengineko, kaunti ya Kakamega limetenga eneo maalum la kunyonyesha watoto litakalotumika na wafanyikazi wenye watoto wachanga.
Kila level 4 hospital imepata cots 2 na viti 2 za wakina mama kunyonyesha, na hii ninahimiza ile kitu tunaita nurturing care, Hii care that is given kuanzia conception mpaka mtoto azaliwe, the first 1,000 days zenye tunajua ni za muhimu. Mtoto anatakiwa awe karibu na mama kwa ajili ya joto, kwa ajili ya upendo, kwa ajili ya bonding, kwa ajili ya feeding.
Mradi huu utasaidia kuhakikisha kina mama wanalea watoto wao kwa njia mwafaka bila kupuuza majukumu yao ya kikazi.
To improve in terms of our healthcare workers who used to have cases of absenteeism due to breastfeeding, as we always insist that our babies need to breastfeed at least for 6 months.
Mradi huu umezinduliwa katika hospitali ya Kakamega, Malava na Likuyani. John Omari, Look Up TV.
Naam, asante sana Omari. Waziri wa Biashara Moses Kuria ameshikilia kuwa lengo kuu la serikali ya Kenya Kwanza ni kufufua sekta ya viwanda vya ushonaji manguo na pia kupiga jeki viwanda vipya ili kuhakikisha kwamba Wakenya wameanza kupata mavazi mapya ya kusahau ama na kusahau mitumba. Edwin John Mkora ana mengi ya kueleza.
Kulingana na Waziri Kuria, mpango huu utatengeneza nafasi tele za ajira hususan kwa vijana na vilevile kuondoa hulka za kusheheni kwa mavazi ya mitumba nchini. Kuria amedokeza mpango wa serikali kuu ya kujenga uwanja spesheli wa kitaifa wa ndege za mizigo ili shughuli hizo kuondolewa katika uwanja wa ndege wa JKIA.
I want to see a Kenya whereby every Kenyan can afford decent new clothes. Yeah? Here in Limuru, Engineer Kiragu, even in Misri, and farmers and Karanji, I want to see those people wearing clothes made here in Limuru that are affordable. And I have no regrets about that. Once we create jobs here, everybody can afford our clothes.
Kwingineko, kundi la CIC limeanza uuzaji wa ardhi yake ya ekari 50 uliopo katika kaunti ya Kiambu. Ardhi hiyo ambayo ni sehemu ya ekari 200 ya ardhi ya ushirika katika eneo la Tatu City imegawanywa katika viwanja vya ukubwa wa robo kwa ajili ya kuuza kwa bei inayoanza kwa shilingi milioni 7. Hatimaye, wafanyabiashara wa soko la Nanyuki wamelia hali duni ya soko hilo, wakisema hawana huduma msingi kama maji, mazingira safi na taa za mitaa. Wafanyabiashara hawa wamesema ukosefu wa taa za mitaa inawalazimu kufunga biashara zao mapema kwa hofu ya usalama. Aidha, wafanyabiashara hawa wameiomba serikali ya kaunti ya Laikipia kuendelea na miundo msingi ya serikali ya kaunti ya hapo awali. Edwin John Mukora, Look Up TV.
Namna kwenye michezo ni kwamba waziri wa michezo Ababu Namwamba ameahidi mswada utakaosaidia kupambana na wanariadha walio na mazoea ya utumizi wa dawa za kusisimua misuli. Waziri aliwahimiza wanariadha kutotumia dawa hizo marufuku ili kuhakikisha sifa njema za riadha ya Kenya bado zinaendelea kote duniani.
Specifically, two type of
And let me start by
During the Olympics last year, again in Tokyo, the marathon had to be moved 800 meters, 800 kilometers out of Tokyo, again because of very high temperatures. So these are the kind of challenges that the athletes are going through. Sometimes you see our athletes going to run on snow. In Africa, for example, we don't have any snow. And so they suffer in terms of running in that environment.
You deserve to travel in dignity. You deserve to go around the world without too much difficulty in terms of visa. And so I want to promise our elite athletes, our elite sports people, that I am already in conversation with the Department of Immigration and the Ministry of Foreign Affairs, where I served until a few months ago. And I'm going to present an official request to Cabinet for this agenda of granting special diplomatic passport to our elite sports people.
Na kufuatia na.